Mtazamaji popote ulipo, natumai alasiri yako inakuendea vyema kabisa. Hujambo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Tunaanza taarifa zetu mtazamaji na Gubaya, ambapo huzuni imegubika kijiji cha Osingo huko Migori baada ya msichana mmoja kujiua alipopata matokeo yake ya mtihani wa kidato cha 4 yani KCSE hapo jana. Karen Onyango mwenye umri wa miaka 22 alijitoa uhai kwa kupata alama ya cha na kwenye mtihani wake katika shule ya wasichana ya Moi Nyabohanse iliyoko eneo la Kuria. Kwa mujibu wa familia yake, msichana huyo aliyetaka kusomea uhasibu lakini alirudia kidato cha tatu mwaka jana baada ya kupata matokeo sawa na hayo mnamo mwaka 2015 katika shule tofauti. Inadaiwa kuwa wazazi wake hawakuridhika na matokeo hayo alipowafahamisha alichopata, na baadaye akatoka nyumbani na kwenda kujirusha mtoni.
Magi are magi jo.
Koro adhi owach kisungu maler ma Uwe kisima kocha. Mondo okaw kua kono.
Naam, pole kwa wote ambao wamefikwa na msiba huu. Mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu kuhusiana na matokeo ya shule za upili, shule nyingi kaskazini mwa Kenya zimeshuka mwaka huu ama viwango vyake vilishuka ikilinganishwa na mwaka ama miaka iliyopita. Mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf ametuandalia taarifa kutoka kaunti ya Garissa inayoangazia namna wanafunzi katika shule mbalimbali walivyofanya kwenye mitihani yao.
Matokeo duni yameweza kuripotiwa katika eneo zima la kaskazini mashariki, hususan matokeo ya mwaka 2017. Hapa tunazungumzia matokeo ya KCSE ambayo iliweza kutangazwa hiyo jana na Waziri Matiang'i, na bila shaka tumeweza kupata alama tumeweza kupata wanafunzi watatu wawili hivi ambao wameweza kupata alama ya A-, na bila shaka inavunja moyo ya wanafunzi wengi katika eneo hili la Garissa. Na wanafunzi wengi kwa sasa wako kwa likizo, hatungeweza kupata na kuzungumza na wengi wao, lakini hata hivyo ni baadhi ya wale ambao tuliweza kusema kwa njia ya simu waliweza kusema kwamba inavunja moyo na hawajui iwapo wataweza kurejea shule mwaka ujao ama wataweza kuendelea na maisha yao ya kawaida. Wacha tuzungumze na baadhi ya wanafunzi ambao waliweza kufanya vyema. Tuko na msichana anaitwa Nimo ambaye ameweza kupata alama ya B+, na ni mwanafunzi wa pekee ambaye aliweza kupata B+ katika shule hii ya Mnara. Labda Nimo, unasikia vipi kupata alama hiyo?
Kusema ukweli sina furaha. Nilikuwa natarajia mengi kuliko hayo, lakini lisilobudi hubidi. Kusema ukweli, watu wa kaskazini, watu wanafunzi kutoka eneo la kaskazini mashariki tulikuwa na matarajio mengi sana. Iwapo muda mchache ulichukuliwa tu kusahihisha mtihani hizo, tulikuwa tunatarajia mengi.
Na labda inakupatia picha ipi ama taswira ipi wanafunzi kupata alama B, wengi wao wanapata C, wengi wengine wanapata D. Ni nini imefanyika labda kwa mtazamo wako? Hiyo ni alama ya kawaida kwa eneo hili ama?
Wanafunzi walijitahidi sana mno, labda ni majaliwa ya Mungu plus kumark walimu vile walimark, sijafurahishwa hivyo, sijafurahishwa na mtindo waliosahihisha mtihani.
Labda tuzungumze na mzazi, ukinielezea labda unasikia vipi kupata alama ya mtoto wako?
Alikuwa na matarajio mengi kwangu, lakini anasema shida ni CS. Sijafurahishwa na venye anaendeleza mtihani na kusahihisha mtihani.
Hata hivyo anashukuru Mwenyezi Mungu kulingana naye, lakini anasema ingekuwa muhimu iwapo mwanafunzi huyu angeweza kupata alama ya A au zaidi. Na kwa sababu hiyo kimya kimetanda, hakuna shamra shamra ama hakuna kusherekea kwa wanafunzi wengi katika shule za eneo hili la Garissa. Na bila shaka ni jambo ambalo wahusika wa masuala ya elimu wanafaa kulijadili zaidi kuweza kuleta matokeo bora ifikapo labda mwaka ujao. Kutoka kaunti ya Garissa, jina langu ni Hamza Yusuf.
Naam, asante sana Hamza Yusuf na taarifa hiyo ambayo ulitutumia mapema hii leo kutoka kaunti ya Garissa, ambayo imeangazia kile ambacho kilikuwa kinashuhudiwa kutoka jana, hususan kutoka maeneo hayo kutokamana na zile shamra shamra ambazo zinakuja na hasa baada ya matokeo kama hayo kutangazwa. Mtazamaji, tuna mahojiano hapa kuhusiana na bado masuala ya elimu, matokeo ya mtihani wa jana, naye mwalimu mkuu kutoka shule ya upili ya Don Bosco iliyoko mitaa ya Eastleigh pale barabara ya Juja kama sijakosea, ndio Timothy Nzoia, karibu sana katika studio zetu. Na vile vile niko na Badruddin hapa.
Shukran.
Naam, Badruddin Nur Sheikh.
Badruddin nani? Badruddin Nur Sheikh, kwanza kongole sana, ulipata alama ya juu zaidi.
Asante. Kwanza kabisa nasikia furaha tele, alama ya A minus, yes, alama 79, na saizi nasikia furaha na washukuru kwanza Mola, halafu walimu, halafu wazazi wangu.
Ulipata alama gani kwanza? A minus. Naam, ndio.
Baada ya hapo, kusema kweli, kwanza lazima ujitahidi na ukuje hapa na yani ile ya hamu ya kusoma ndio utaweza kufaulu na kuendelea vizuri.
Aha. Vyema kabisa. Mwalimu Timothy, tuelezee ulimwandaa vipi ama uliwaandaa vipi wanafunzi wako hapo, ukiangazia kwamba shule yenyewe sio vile inajulikana, lakini bila shaka bidii yenu kama walimu wote mulisaidia kutoa watoto kama hawa.
Ndio, ndio, ndio. Kwanza nashukuru kwa mwaliko huu.
Ndio.
Kwa majina ni Mwalimu Timothy Nzoia, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Don Bosco katika mazingira ya Eastleigh.
Ndio.
Kwa hakika sisi tuwashukuru Mola sana kwa haya matokeo, na matokeo haya yanatokana na ushirikiano kati ya walimu, wanafunzi na wazazi, na hasa wale marafiki na wale wote ambao huja kututembelea pengine tu kutupa moyo na ushauri.
Aha. Aha. Aha.
Vile vile tulijaribu kuhakikisha kwamba tumemaliza silabasi mapema. Ndiposa tukaanza kufanya ile hali ya kufanya marudio, kudurusu, ndiposa hawa wanafunzi wakawa tayari kwa mtihani.
Aha. Aha.
Alafu jambo lingine ni kwamba ni nidhamu. Tunathamini nidhamu sana, na shule yetu hasa imejikita katika misingi ya dini. Tunajua kwamba dini ndio msingi wa nidhamu.
Aha.
Basi wanafunzi wetu hasa asubuhi wakija mapema wanapitiapitia mambo ya dini, hasa kusoma Korani na kuelekezwa namna ya kuwa na pengine na sifa nzuri kama mwanafunzi, kama vile kuwa na bidii, kuwa na utiifu na uvumilivu, ukakamavu ule.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Basi katika hali hiyo utakuta kwamba tunachukua muda, hatuna shida sana ya mambo ya nidhamu. Wanafunzi wanafanya kazi yao bila kusimamiwa na mtu. Unaona hali ndio
Kumaanisha kwamba mmemweka Mungu mbele kwanza katika masomo yenu.
tunathamini sana, manake
Lakini mlitarajia kupata wanafunzi kama hawa kufanya vyema zaidi?
tulitarajia, manake kule kujiandaa kwetu kuhakikisha kwamba wamemaliza silabasi vizuri na ule ushauri na saha ambao huwa tunawapa, na pengine ile mitihani ambayo sisi huwapa vile vile ya kujaribu kupima jinsi wanavyoendelea, ilionyesha kwamba wanaweza kufanya vizuri.
Aha. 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 Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ni kitu ambacho tulikuwa na uhakika, hata ingawa tulikuwa tunatarajia kwamba watafanya zaidi ya jinsi ambavyo walifanya, lakini kwa haya matokeo ambayo tumepata hatuna budi kushukuru Mola.
Aha. Aha. Vyema kabisa. Tukilinganisha matokeo ya mwaka huu ambao mmeyapata na miaka ya nyuma, kuna tofauti yoyote? Mumefanya vyema zaidi ama mumeshuka?
Mwaka huu tumefanya vyema zaidi ikilinganisha na mwaka jana.
Aha. Aha.
Mwaka huu tumefanya vyema sana.
Aha.
Kwa hivyo tutashukuru Mola, na ni kwa sababu wakati kutokana na matokeo ya mwaka uliopita tuliweza kukaa chini, tukawa na mkutano kujua namna ya kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tumejibidisha ili tuweze kuwa na matokeo bora.
Ndio. Ndio. Vyema kabisa. Labda nikirudi kwako, wewe mwenyewe ulitarajia matokeo haya ama ulikuwa unatarajia zaidi ya hapa?
Naam, nitarajia, nilikuwa natarajia zaidi, nilikuwa natarajia nikipata A, lakini hata hivyo bado namshukuru Mungu.
Aha. Aha.
Hata hii alama yangu bado iko sawa, naweza kufika penye nilikuwa nataka, na nawashukuru walimu kwa kunipatia hii.
Aha. Kando na kuwashukuru walimu zaidi, ambalo ni jambo zuri, mwalimu yuko hapa mwenyewe pia mwenyewe amefurahia. Wewe mwenyewe ulikuwa umejiandaa vipi? Wewe labda hata na kikundi cha wanafunzi wenzenu ambao mnatwalii pamoja ama mnadurusu pamoja?
Tunadurusu pamoja, huwa tunaenda kwa msikiti, kuna maktaba hapo, tunabukua kile tulichosoma wiki hiyo nzima.
Aha. Ndio.
Ikifika Jumamosi na Jumapili watu Tunakwenda hapo tunasoma, tunarudia.
Aha. Aha.
Mmoja wetu kama ni labda tuseme hisabati, kama kuna kitu hatukushika, mmoja wetu mwenye ameshika vizuri anairudia, tunasikilizana na tunasaidiana.
Mhm. Mnasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Aha.
Alafu tukifika tena nyumbani huwa usiku tunaamka, hata tunamshana, tunapigiana simu usiku saa 9:30 ama saa 10 tunaanza kubukua tena, alafu asubuhi tuaja tena shuleni mapema.
Aha. Aha. Aha.
Tukija mapema walimu wako tayari. Mwalimu Timothy huwa anaingilia asubuhi kwanza, hata mara nyingi huwa anatupatia nasaha, anatuambia ni hivi ndivyo inatakikana muendelee, mfanye hivi, hiyo ni kosa, msifanyie.
Aha.
Ni hivyo tu tunaendelea.
Munatoka kwenye mazingira magumu tuseme, maeneo ya Eastleigh
Ndio.
Na
pale, na mara nyingi kuna changamoto nyingi, na unakuta tuko katika wakati ambapo vijana wengi wanajihusisha na masuala ya uhalifu hususan maeneo yale, na ni ripoti ambazo tumeweza kuzipokea.
Ndio.
Vipi umepambana na changamoto katika kujiandaa pia wewe mwenyewe kama kijana na wenzako?
changamoto hizo kwanza, nawashukuru kwanza wazazi wangu, kwa sababu wazazi wangu hawakubali kwanza. Hata mimi saizi miaka yangu 17 na bado hawawezi wakakubali nitoke nyumbani usiku ikifika saa 12.
Aha. Ndio.
Ni vile utalewa na vile utakulea tu.
Mhm. Mhm.
Kama ni njia mwafaka wameiendeleza, wamesema usiku hapa saa 12 lazima uingie nyumbani, asubuhi ni unaenda shule na ukirudi lazima ukae hapo nyumbani, lazima ubukue, lazima kama kuna swahibu wako ama rafiki akuje tu kwako asome na wewe.
Mhm. Aha. Aha. Vyema kabisa. Nataka kumaliza na Mwalimu Timothy.
Ndio.
Nadhani umepata kuona taarifa yetu ambayo tulikuwa tumeangazia hapo awali, msichana ambaye alijitoa uhai mapema hii leo baada ya kupata alama za chini kinyume na matarajio yake.
Ndio.
Sijui una maoni gani kuhusiana na kesi kama hizi za wale wanafunzi ambao unakuta viwango vyao vilikuwa vya chini kidogo, labda hawakutarajia.
Kwanza tunasikitika na kusema pole kwa familia hiyo kwa kumpoteza yule mwanafunzi.
Aha.
Yeye mnamchukulia kama mtoto wangu, mwanafunzi wangu. Si kitu kizuri, si kitu cha kufurahia.
Ndio.
Lakini pengine ushauri ambao ningependa kutoa ni kwamba wanafunzi wajue kwamba mtihani sio mwisho wa maisha. Kuna nafasi tele. Hawa wanafunzi pia wana vipawa mbalimbali, talanta mbalimbali ambazo wanaweza kutumia maishani.
Ndio.
Kwa hivyo si kwamba ukipata alama ya A basi huo ndio mwisho wa maisha.
Aha.
Hata kama hakupata alama ambayo anahitajika kupata, inafaa ajue kwamba huu sio mwisho wa maisha. Anaweza hata kuamua kurudia, au kuna pengine vyuo mbalimbali vya masomo ya ufundi na kadhalika, anaweza kujiunga kwa vyuo hivi ambavyo serikali, tunashukuru serikali chini ya uongozi wa rais wetu Uhuru Kenyatta kwa kuhakikisha kwamba kuna vyuo mbalimbali ambavyo vinatoa mafunzo kwa wanafunzi ambao pengine huenda vya kiufundi vile anaweza kufanya hivyo.
Mhm. Vyuo vya kiufundi vile. Ndio.
Na pengine ushauri ambao anaweza kutoa kwa wazazi ni kwamba wasiwe wanashinikiza wanafunzi kwamba watoto wao kwamba ati ukisipofuzu, usipofaulu, sikutaki hapa, usipofuzu maisha yako yatakuwa mazuri.
Ndio.
Yafaa wazazi waweze kuwapa nasaha nzuri kwamba wewe weka bidii, tia Mungu mbele na utafanya. Na hata akipata matokeo mabaya ajidi kumuhimiza kwamba huu si mwisho wa maisha. Unaona?
Vyema, kumalizia, Don Bosco, mnaelekea wapi mwakani kwa kuendelea na mafunzo? Mnaelekea wapi na mnataka kuwafikia nini?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru mkurugenzi wa shule yetu Abdulrazak.
Aha.
Manake amejikaza sana na yuko tayari sana kuleta usaidizi wote ule ambao tunahitaji.
Aha.
Tukihitaji nyenzo fulani za kufunzia analeta kwa haraka, na mara nyingi huja shuleni kutupa moyo, kutuhimiza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hivi sasa tunaenda kuwa na mkutano tupange mikakati ya kuhakikisha kwamba tumeboresha haya matokeo kuliko jinsi ilivyo.
Aha. Aha. Moja kwa moja kuanzia kidato cha kwanza kupanda juu sasa.
Kidato cha kwanza kwanza, manake mwanafunzi asipofunza vyema kidato cha kwanza, basi ifike kidato cha nne atapata shida. Manake kidato cha kwanza ndio mwanzo wa kila somo.
Aha. Aha.
Ndio tunataka tufanye mikakati ya kuhakikisha kwamba tunamaliza silibasi mapema.
Aha.
Ndio kwa maana mara nyingi huwa tunasema kwamba wanafunzi wafunze kwanza Sio kufanya mitihani hii ya pengine ya mwigo ya mitihani kama hiyo. Wafunze kwanza, baada ya kufunzwa wamalize silibasi, basi ndio waanze kufanya mitihani ya kudurusu, mitihani kama hiyo.
Ndio. Ndio.
Ndio udurusu, ujaribu kujipima kile ambacho umesoma.
Asante sana, nadhani muda wetu umeturuhusu kuwapa fursa tu kidogo hiyo ambayo mmeweza kufika. Asanteni sana kwa kuweza kufika, tunawatakia kila la heri.
Nashukuru.
Mwalimu Timothy, kwanza kongole kwa timu ya walimu wako, wazazi na hata wanafunzi kwa ujumla kwa kufanya vyema kabisa.
Ndio, ndio.
Tunawatakia kila la heri katika safari yenu ambayo mnaendelea katika shule ya upili ya Don Bosco hapa jijini Nairobi. Ushauri wangu kwako tu, hii dunia ina changamoto nyingi, kuwa makini, ujue kule unakotaka kwenda, na kabla ya kupiga hatua angalia unaenda wapi. Kila la heri, lakini kila la heri, nakutakia kila la heri, sio yeye peke yake mtazamaji, bali wanafunzi wote waliofanya vyema katika mtihani huu ambao matokeo yake yalitangazwa hapo jana.
Nakushukuru.
Tukiendelea na taarifa zaidi, maafisa wa halmashauri ya masuala ya usalama wa barabarani yani NTSA kwa ushirikiano na polisi wameanzisha msako katika hatua ya kukabiliana na madereva wasiozingatia sheria za barabarani. Hii ni katika lengo la kupunguza ajali za barabarani. Operesheni hii inafanyika siku chache baada ya makumi ya Wakenya kufariki kutokana na ajali za barabarani. Vilevile Waziri Fred Matiang'i na James Macharia wa uchukuzi wameagiza hatua kali kuchukuliwa kwa wanaokiuka sheria. Akizungumza mjini Kitui, meneja wa NTSA Lawrence Kibara ameonya madereva ambao walio na utepetevu barabarani.
Mkutano ya leo ni kuhakikisha kwamba tumeshirikiana ili kuhakikisha kwamba matatu pamoja na bodaboda wameifuata sheria vile inatakikana.
Ukiona chochote, usingojee mtu akupeleke kwa kaburi. Piga kelele, sema huyo driver ni mlevi ama ame overspeed ama amebeba watu wengi zaidi, ili polisi na sisi na watu wengine tuweze kushughulika na tuchukue hatua. Hii jukumu ni ya kila mtu, sio NTSA, sio polisi, sio entity yote ya serikali, lakini kila mtu. Maisha ni ya kila mtu.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho amewataka watalii wa humu nchini na hata wa kimataifa ambao wanaozuru katika sehemu hiyo kuwa waangalifu zaidi wanaposherehekea msimu huu, akiwakaribisha Wakenya wote na hata wageni wa kimataifa kuzuru na kujivinjari katika eneo hilo msimu huu. Joho amesema kuwa kuna haja ya uangalifu zaidi, hasa watu ambao wanapokuwa barabarani.
Na nimeona maajali yamekuwa mengi. So wasia wangu sahihi ni watu wawe waangalifu. It is important to be careful. Na inaeleweka kwamba sahihi watu wamejipanga kujivinjari. People are going out a lot. You know, people, this is a time you see people in lounges, in clubs, people getting drunk, people getting high on alcohol. My advice is that mujichunge, muwe waangalifu, na hii maneno ya kuendesha gari na ukiwa hali ya ulevi lazima iachwe. And life has become so simple nowadays and easy. Today you can access a cab from whatever point that you are in.
Katika taarifa zaidi, spika wa bunge la nne la Jumuiya ya Afrika ya Mashariki Martin Ngoga kutoka Rwanda kule ameanza kazi rasmi kwa kuongoza kikao cha uteuzi wa kamati za bunge hilo hapo jana, japo Tanzania na Burundi walizidi kuonyesha upinzani mkali dhidi ya utendaji kazi wa bunge hilo. Rajab Hassan na maelezo zaidi.
Spika Martin Ngoga kutoka Burundi anaketi kuongoza kikao ambacho ni chake cha kwanza tangu kuchaguliwa kwa spika wa bunge la nne la Jumuiya ya Afrika Mashariki na atahudumu kwa miaka 5. Ameiambia KTN News taswira ya bunge la jumuiya katika uongozi wake.
You know, Parliament is a very unique institution. So I don't think I'm going to be the speaker that decides what the assembly should do. But I will provide leadership for the assembly to decide what they need to do and what they should be doing.
Spika Martin Ngoga ni spika wa nne wa bunge la jumuiya, ambapo spika wa kwanza Abdurrahman Kinana alitoka Tanzania na spika wa pili Abdirahim Abdi alitoka Kenya na spika wa tatu aliyemaliza muhula wake Daniel Kidega anatokea Burundi. Kikao cha kwanza kuongozwa na Spika Martin Ngoga Kimetawaliwa na sura ngeni za wajumbe kutoka Sudani Kusini na Kenya. Hata hivyo, kikao cha kwanza cha Spika Martin Ngoga hakijahudhuriwa na wajumbe kutoka Burundi waliosusia vikao vyote vitakavyokuja kwa madai ya kutomtambua spika aliyechaguliwa.
Sisi kama mabunge kutoka nchi ya Burundi hatutambui uchaguzi uliofanyika, na ndio maana tunaleta tangazo hili. Na isitoshe, katibu mkuu wa bunge alikuwa amepewa cheti, alikuwa amepewa barua before kutoka wabunge wa Burundi ya kwamba kama inavyosemekana tunahitaji interpretation, tunahitaji ufafanuzi, ni kivipi uchaguzi wa spika wa bunge utafanyika. Maana yake imeandikwa ya kwamba spika wa bunge anachaguliwa kwa rotational basis, maana yake ni ile tradition ya mzunguko.
Bunge la nne la Jumuiya ya Afrika Mashariki limepoteza muda wa zaidi ya miezi 6 kutokana na Kenya kukawia kuchagua wajumbe wake. Hivyo bunge halina budi kufidia muda wa majukumu uliopotea. Rajabu Hassan, KTN News, Arusha, Tanzania.
Waziri wa Ardhi Jacob Kaimenyi alifanya ziara ya ghafla katika afisi za ardhi mjini Thika, kaunti ya Kiambu, katika mojawapo ya juhudi za kulainisha afisi za ardhi nchini. Kwa mujibu wa Kaimenyi, ipo haja ya kulainisha shughuli za kidijitali kwenye ofisi hizo kwa lengo la kukabili ufisadi. Kaimenyi amesema kutumika kwa mfumo wa kidijitali ndiyo njia ya kukabiliana na ufisadi ambao unaoendelezwa na mawakala na maafisa wengine bandia. Vilevile, Waziri Kaimenyi ametangaza kuwa wizara yake itachangia shilingi milioni 2 kusaidia kufanikisha ujenzi wa afisi hizo za ardhi sehemu ya Thika.
That is, you can't take even 1 minute.
Mtazamaji, muda umeturuhusu hayo tu kukufahamisha kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Asante sana kwa kutazama, endelea kuwa nasi. Tukutane tena kuanzia saa 1 kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Kwa heri.